Amani ya Mwenyezi Mungu na iendelee kutawala hapo ulipo msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na wa Radio Mshirika Radio Mbiu, sauti ya faraja kutoka Kagera. Pasi na shaka yote, tumaini kuni kwamba ujambo na inaendelea vizuri. Karibu sana katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, mafundisho mazuri kabisa yanayohusu Kanisa Katoliki. Leo katika kipindi cha Katekisimu yuko yule yule, sio mwingine bali ni Padre Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania. Kiendelea basi kutufundisha juu ya Ekaristi Takatifu. Basi kabla ya kuongea maneno mengi zaidi, moja kwa moja ninaomba nielekee pale studio namba 2 ambapo yeye ameketi, kwanza atufungulie kipindi kwa sala. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Hongera kwa utume Martin.
Asante sana baba, karibu sana kwa ajili ya kutufungulia kipindi kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutujalia uponyaji. Ewe Mungu Roho Mtakatifu, tembea ndani mwetu, tupatie masikio ya kusikia, macho ya kuona na mikono imara ya kuweza kufanya kazi ya kimisionari vyema ulimwenguni kote. Malaika wa amani atuongoze na atutangulie. Safari ya maisha yetu hapa duniani ifikie heri ya tunu za mbinguni. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria mama wa matumaini, utuombee. Bikira Maria msaada wa Wakristo, utuombee. Bikira Maria malkia wa Radio Maria, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, basi unayo nafasi ya kushiriki kipindi hiki hapa studio. Basi katika kipindi ambacho kilipita siku ya Jumatatu tulianza ufunguzi rasmi wa katekisimu kuhusu Ekaristi Takatifu, ambapo Padre Dominic Mavula alianza kutupa historia ya kuhusiana na hili fumbo la mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu kwa kutupitisha kwenye maandiko matakatifu na akitueleza kuhusiana na Ekaristi kwamba ni zawadi kamili ya kipekee kutoka mbinguni kuwasaidia wale wenye dhiki, kiu, njaa na matatizo mbalimbali. Lakini pia akatuambia fumbo la mikate mitano na samaki wawili ni fumbo la Kiekaristi ambalo alilifanya Bwana Yesu. Lakini pia akatufundisha kwamba kushiriki Ekaristi ni muhimu, kuwa na nidhamu, kuwa na kujiandaa kiroho, na mafundisho haya kimnukuu Mtakatifu Paulo Mtume. Hayo yote basi moja kwa moja tulipata kuyasikiliza siku ya Jumatatu. Jana tukafundishwa kuzungumzia juu ya maboresho ya ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo juma hili lote ni kuzungumzia kuhusiana na Ekaristi Takatifu. Yuko pale studio namba 2 leo kwa ajili ya muendelezo wa mada hii kuhusu Ekaristi Takatifu, ambayo basi ni fumbo muhimu sana. Baba, narudi hapo studio namba 2. Najua utanisema tu.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena tumepata nafasi na fursa ya kukutana katika namna hii ya kuinjilisha kupitia mawimbi haya ya Radio Maria Tanzania, tunapoendelea kuangalia maana na uzito wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, hasa tukitambua kwamba tunaelekea katika maadhimisho ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tunaendelea kufafanulia nini kilitokea, nini kinatokea, kwa nini kinatokea, na kuna nguvu, uzito na umuhimu gani kwa hayo ambayo yanatokea. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, kama ambavyo ameeleza Martin, hayo ambayo tumepita na kuyaona katika siku mbili zilizopita, basi tunaendelea tena leo kuangalia mafumbo haya ya Ekaristi Takatifu, na kwa kipekee tunaangalia sherehe za mwili na damu ya Kristo kama sehemu ya kuanzia kwa kifupi, na baadaye tutaona mwendelezo wake katika historia yake. Mpendwa msikilizaji, basi kwa kuona ile namna ya kipekee ambayo watu walianza kuabudu na kuheshimu Ekaristi Takatifu katika namna mbalimbali, basi leo tunakutana na Papa anaitwa Papa Urbano wa 4. Papa Urbano wa 4 katika karne ya 13, yeye anakuja kuanzisha sherehe ya mwili na damu ya Kristo.
Katika kuweka sherehe hii, Papa alisisitiza upendo wa Kristo aliyetaka kubaki nasi kimaumbo hadi mwisho wa nyakati. Papa alisema, katika Ekaristi Kristo yupo nasi katika asili yake yeye mwenyewe. Kwani alipowaambia mitume kuwa anakwenda mbinguni, alisema, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, akiwafariji kwa ahadi hiyo tukufu kwamba angeendelea kubaki pamoja nasi, kubaki pamoja nao, kubaki pamoja na wanadamu katika maumbo, yaani kimwili. Namna hiyo ipo kwa namna gani? Ndio ipo katika mafumbo ya Ekaristi Takatifu. Ndicho ambacho alisisitiza Papa Urbano. Papa Urbano ili kuhaisha ibada hiyo alimwagiza Mtakatifu Tomasi wa Aquino kutunga liturujia ya vipindi au sala ya kanisa au sala ya masifu kama ilivyozoeleka na wengi kwa ajili ya sherehe hiyo itakayoadhimishwa kila mwaka Alhamisi inayofuata sherehe ya Utatu Mtakatifu kwa wakati huo. Kwa hivyo alimwagiza Mtakatifu Tomasi wa Aquino atunge nyimbo za kuhaisha, atunge sala za kuhaisha sherehe hiyo ama ibada hizo. Mtakatifu Tomasi wa Aquino alitunga hizo nyimbo, na kwa kipekee kuna nyimbo tatu ambazo alizitunga Mtakatifu Tomasi wa Aquino kwa ajili ya sherehe hii, na ambazo ni miongoni mwa nyimbo nzuri na zenye mvuto mkubwa katika liturujia ya kanisa. Zinaeleza amani isiyobadilika ya kanisa, uwepo wa Mungu wa kudumu na mwanzilishi wake hapa duniani, yani muumbaji wake. Zinafafanua kwa nini waamini wanapaswa kumwabudu Kristo katika sakramenti kuu. Nyimbo zote hizi ni sehemu ya hiyo sala ya kanisa ambayo aliitunga Mtakatifu Tomasi wa Aquino, na zimebaki kuwa lulu. Zimebaki kuwa lulu katika hazina ya nyimbo za kanisa. Nyimbo hizo ni Hostia ya Wokovu, O Salutaris Hostia, Panis Angelicus, yaani mkate wa malaika, na ile nyimbo maarufu ambayo wengi wetu tunaifahamu katika zama hizi, tunaoimba kila mara wakati wa kuabudu Ekaristi Takatifu, yaani sakramenti kubwa hiyo, Tantum Ergo Sacramentum. Nyimbo hizi kama nilivyoeleza hapo awali zilikuwa zinaeleza ufafanuzi wa kipekee kwa muumini ambaye anakwenda kusali mbele ya Yesu Ekaristi. Wimbo huu ambao tunauimba kila mara wa sakramenti kuu, ambao pasi na shaka Martin ikimpendeza anaweza akaucheza baada ya sehemu hii ya kwanza, kama kutukumbusha namna ya utajiri uliomo katika mafumbo ya sakramenti, unafafanua kuwa ni tendo la kumwabudu neno aliyefanyika mwili, ambamo imani inajaza pale ambapo anaabudiwa, ambapo milango ya ufahamu ya mwanadamu inashindwa kutambua nini maana ya fumbo la Ekaristi, lakini Mungu Roho Mtakatifu anatufunulia maana ya fumbo la Ekaristi. Ndio wimbo huo wa sakramenti kubwa hiyo ulichokuwa unafafanua kadiri ya utunzi na teolojia ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino. Mpendwa msikilizaji, kama lilivyo kanisa, Mtakatifu Tomasi wa Aquino kamwe hakuwahi kutenganisha Ekaristi kama sadaka, kama komonyo, yani ushirika, na kama fumbo la uwepo wa Mungu katikati ya maisha ya wanadamu. Alitambua wazi kuwa bila uwepo halisi wa Kristo kusingekuwa na sadaka ya kweli wala muungano, yani hiyo komonyo ya kweli. Mtakatifu Tomasi wa Aquino aliamini kuwa Mungu alifanyika mwanadamu ili ajitoe msalabani pale Kalvario na kuendelea kujitoa katika misa kila siku. Mungu alifanyika mwanadamu ili ajitoe kwa mitume katika karamu ya mwisho na kuendelea kujitoa kila leo kwetu sisi katika muunganiko mtakatifu, yani komonyo takatifu. Mungu alifanyika mwanadamu ili aishi katika mwili na damu huko Palestina kama mwanadamu, lakini kuendelea kuishi sasa duniani katika mafumbo ya Kiekaristi. Na anasema Mtakatifu Tomasi wa Aquino, kumbe ni Mungu yule yule aliyekufa, ni Mungu yule yule aliyefufuka, ni Mungu yule yule aketie kuume kwa Baba, ndiye tunaye katika Ekaristi takatifu. Mpendwa msikilizaji, hakika ile tunu aliyojazwa nayo Papa Urbano wa nne ya kuanzisha sherehe hizi za mwili na damu ya Kristu Bwana wetu zikaleta tena hamasa hiyo ya kipekee kwa mafundisho haya tanzu kabisa ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino.
Papa Urbano alipoanzisha sherehe ya mwili na damu azizi ya Kristo, basi maaskofu wa Roma, yani mababa watakatifu, wakajitolea baada yake kuendelea kuwa walinzi hodari wa imani hii ndani ya kanisa, walinzi hodari wa kufundisha uwepo wa kudumu wa huyu Mungu ndani ya kanisa, kadiri ufafanuzi huu wa teolojia ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino. Kumbe kila mara changamoto ziliibuka, mivutano mipya iliibuka. Mivutano hii haikuwa sababu ya kudidimiza ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, bali ilikuwa chachu ya kuifanya amana hii ing'ae kwa uwazi zaidi na kuwa katika mafumbo ya ukuaji na uendelevu katika mafundisho hayo ya Ekaristi Takatifu. Basi hapo tutakwenda kukutana na mkutano mkubwa kabisa ambao ulileta mafundisho mazuri sana ya kufafanua juu ya fumbo la Ekaristi Takatifu, Mtaguso wa Trento. Lakini kabla ya Mtaguso wa Trento, mnamo mwaka 1370 liliibuka swali lingine tena la kiteolojia, la kinadharia, ambalo lilileta athari katika maisha na ibada kwa Ekaristi Takatifu. Waliibuka baadhi ya wanazuoni walioanza kukisia kuwa Yesu anaacha kuwepo katika Ekaristi punde tu maumbo matakatifu yanaponajisiwa ama kupoteza heshima yake. Ili kukomesha upotashaji huo, basi akaja Baba Mtakatifu Gregory wa 11 aliyefifisha tena pia mafundisho hayo. Mpendwa msikilizaji, Kristu mwenyewe pia alikuja kufifisha mafundisho haya alipotokea mmojawapo ya miujiza ambapo mama mmoja alikufuru Ekaristi Takatifu kutaka kwenda kuifanyia vitendo vya kishirikina, na ile Ekaristi Takatifu ikaanza kutoa damu. Mama huyu akaenda kuifukia Ekaristi Takatifu katika shimo la takataka. Alipoifukia Ekaristi katika shimo la takataka, basi mumewe alipokuwa anarudi nyumbani, kufika katika lile shimo la takataka pale kwenye jalala, punda wa mume wake akabaki pale pale, akapiga magoti, hakuondoka mpaka mumewe akaona jua limezama kabisa, akarudi akamwacha punda pale. Na baadaye wachungaji walipokuwa wanachunga mifugo yao, walikifika katika lile jalala, mifugo ile ilikuwa inalala pale pale, inapiga magoti, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kama ni punda, walikuwa hata wakipigwa viboko vikali kiasi gani, walikuwa hawaondoki. Baadaye yule mwanamke dhamiri yake ikamsuta, ikabidi aende kwa padri aeleze alichokitenda. Padri akaenda mahali pale, wakafukua lile eneo ambalo alizika Ekaristi Takatifu na wakakuta maumbo hayo ya nyama ya Ekaristi katika mahali hapo. Basi maumbo hayo yanaabudiwa mpaka leo, yapo katika maabudu, katika orodha ya historia ya miujiza ya Ekaristi ambayo inapaswa kuheshimiwa na kuabudiwa mpaka leo. Na tunavyo tafakari juu ya maumbo haya ndio tunaelewa fundisho hilo la Baba Mtakatifu Gregory wa 11 ya kwamba kama kufuru inafanyika haiachi kufanya thamani ya uwepo wa Mungu iendelee kuwepo katika maumbo ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Papa Gregory wa 11 alikataa kuidhinisha mafumbo hayo ama mafundisho hayo yalikuwa yanafanywa na wanazuoni. Mpendwa msikilizaji, huo nilioeleza unaitwa muujiza wa Santaremi uliotokea katika nchi ya Ureno mnamo hiyo karne ya 13. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Zito zaidi ambalo Baba Mtakatifu Gregory alipambana nalo na kulisisitiza lilikuwa ni tatizo lililosababishwa na kikundi kidogo pia cha watu waliokuwepo katika zama hizo. Watu hawa waliitwa Wakalalistini. Katika karne ya 15 waliibuka, walidai kuwa Kristo hapokelewi mzima mzima isipokuwa tu kama waamini watapokea komunyo takatifu chini ya maumbo yote mawili. Hii ikiwa na pamoja ya kupokea mwili na kunywa damu katika kalisi. Hili swali limekuwa linaulizwa mara kwa mara katika vipindi vyetu. Mara tena naanza kucheka kwa sababu ni swali ambalo limeibuka hata tulipoanza kipindi hiki. Anasema kwa nini mapadi mnapokea mwili na damu alafu sisi tunapokea mwili tu? Kwa nini tusipokee mwili na damu pia na sisi? Mpendwa, swali hilo lilikuwa ni karne ya 15 huko liliibuka na lilijibiwa na Baba Mtakatifu wakati huo, na majibu yake yalikuwa katika namna ifuatayo. Mpendwa msikilizaji, Hoja hiyo ikaleta shida sana kwa baadhi ya watu katika kuamini. Kwa hivyo wakati huo fundisho liliamua hivi kutangaza na kuagiza na kufafanua kwa mamlaka ya imani kama mwili na damu yote ya Kristo, mwili na damu yote ya Kristo vimo kweli chini ya umbo la mkate, pia chini ya umbo la divai. Mwili na damu vimo kweli chini ya umbo la mkate na pia chini ya umbo la divai. Ufafanuzi huu ulithibitishwa na Papa Martino wa tano. Basi baadaye tutaona kwa vizuri zaidi ufafanuzi huu ukitolewa katika Mtaguso wa Trento. Sasa tuangalie Mtaguso wa Trento. Kumbe kufika karne ya 16, nguvu ya imani ya Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia mashambulio yake yalikuwa ni makubwa sana. Na wakati huo ndio kulitokea kikundi cha wafanya mageuzi, yani wale walioasi Ukatoliki na kuanzisha madhehebu mengine kwa mara ya kwanza katika historia ya Kikristo, kama historia ya Ukristo. Tumezoea kuwaita Waprotestanti. Kutokana na hali hiyo ya kuishambulia Ekaristi Takatifu na mafumbo ya masakramenti, Mtaguso wa Trento ukaamua kushughulikia mada hiyo kwa kina na kwa ukamilifu zaidi. Kumbe kila nyanja ya kiekaristi, yani sadaka ya misa, komunyo takatifu, uwepo halisi wa Kristo katika maumbo ya mkate na divai, basi iliingiwa katika tafakari na baadaye kufafanuliwa vizuri zaidi. Haya ni machache kati ya maadhimio ya mafundisho ya kiimani yaliyotokana na mababa walioketi na kutafakari na kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kufafanua ili kufanya kanisa liendelee kuwepo na ile nguvu ya neema ya kanisa iendelee kuwa na manufaa kwa wengi. Mtaguso wa Trento ulifundisha sakramenti nyingine hazina nguvu ya kutakasa hadi mtu anapozitumia. Lakini katika Ekaristi, Yesu mwenyewe aliye chemchemi ya utakatifu anakuwepo kabla ya sakramenti kutumika. Kwani kabla ya mitume kupokea Ekaristi kutoka kwa mikono ya Bwana wetu Yesu Kristu, yeye aliwaambia kuwa huo ulikuwa ni mwili wake na akawapa wao. Kwa hivyo ulikuwa ni mwili wake kabla ya kuwapa kuanza kutumia. Kwa hivyo uwepo wa mwili wa Kristo katika Ekaristi Takatifu umo hata kabla muumini hajaanza kutumia. Mpendwa msikilizaji, hoja ya pili kwa kifupi ilikuwa ni kwamba kanisa la Mwenyezi Mungu limeamini siku zote kwamba mara tu baada ya mageuzo, mwili na damu halisi ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na nafsi ya umungu wake vimo chini ya maumbo ya mkate na divai. Mwili wake upo chini ya umbo la mkate na damu yake chini ya umbo la divai, kulingana na maana halisi ya maneno yaliyotamkwa. Lakini mwili wake upo chini ya umbo la divai, damu yake chini ya umbo la mkate. Mwili wake umo chini ya umbo la divai pia. Mwanzo kule ilikuwa mwili katika mkate, damu katika divai. Na hapa sasa nasema lakini mwili wake upo pia chini ya umbo la divai, damu yake chini ya umbo la mkate, na nafsi yake chini ya maumbo yote mawili kwa nguvu ya muunganiko wa asili. Kadiri ya neno la kiliturujia tunasema concomitantia, yani huo muunganiko wa asili unaounganisha sehemu za Kristu Bwana wetu ambaye amefufuka kutoka wafu na wala hafi tena, yu hai daima katika maumbo ya sakramenti. Hoja ya tatu ya kimafundisho katika Mtaguso wa Trento inatufundisha sote, zaidi ya hayo, umungu wa Kristo upo kwa sababu ya muunganiko huo wa kustaajabisha, yani huo muunganiko wa kimungu, muunganiko wa kihaipostasia kati ya Mungu na mwili na nafsi yake. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kile kilichomo chini ya umbo mojawapo kinalingana kabisa na kile kilichomo chini ya maumbo yote mawili, kwani Kristo mzima na kamili yupo chini ya umbo la mkate na chini ya kila sehemu ya umbo hilo. Vivyo hivyo, Kristo mzima yupo chini ya umbo la divai na chini ya sehemu zake zote katika mafumbo ya umbo hilo. Mpendwa msikilizaji, kumbe kutokana na ukweli huu wa kiimani, Tunadiriki kusema Mtaguso wa Trento umekuja kufafanua na kufundisha vizuri zaidi juu ya fumbo la Ekaristi Takatifu, na ukasisitiza katika hoja yake ya 4 kwa kifupi kwamba mwana pekee wa Mungu anapaswa kuabudiwa katika sakramenti takatifu kwa ibada ya hadhi ya juu inayopaswa kustahili kupewa Mungu pekee. Kwa hiyo sakramenti hii inapaswa kuheshimiwa kwa maadhimisho makubwa ya kisherehe na kubebwa kwa utukufu kutoka mahali hadi mahali katika mfumo huo wa heshima ya kimaandamano ya kiliturujia kulingana na desturi na mapokeo pendekezwa ya mahali husika, ya kanisa husika, yani mahali ambapo ibada hiyo inafanyika. Kwa hivyo sakramenti hii inapaswa na ni vizuri pia ikawekwa hadharani ili iabudiwe na watu wote. Mpendwa msikilizaji, haya yalikuwa ni mafundisho tanzu ya kufafanua juu ya nguvu ya Ekaristi Takatifu na namna ya kuiheshimu Ekaristi Takatifu. Basi kama tunavyoona, namna hiyo ya ukuaji na utunzaji wa kuabudu sakramenti kuu umekuwepo tangu mwanzo wa enzi ya kanisa. Hata hivyo, Mtaguso wa Trento umeibua namna mpya na ari mpya ya kuiheshimu na kuabudu Ekaristi Takatifu. Basi baada ya mafundisho hayo, ziliendelea tena kuibuka ibada kadha wa kadha za kuiheshimu na kuabudu Ekaristi Takatifu. Ndipo kadiri ya historia tunaambiwa kwamba mnamo mwaka 1592 Papa Clement wa 8 alitoa waraka wa kihistoria kuhusu ibada iliyojulikana kama saa 40. Ibada hii ilikuwa inahusu nini? Ibada hii ilianzishwa ili kuwahimiza watu waiabudu Ekaristi Takatifu kwa masaa 40 mfululizo, tukisadifu ile namba ya 40 katika namna ya utimilifu na ukamilifu. Inasemekana kwamba ilianza katika jimbo la Milano na baadaye Papa akaileta katika jiji la Roma na baadaye ikasambaa katika maeneo mengi. Baba Mtakatifu Clement wa 8 alisema maneno haya: tumekusudia kuanzisha hadharani katika jiji hili mama utaratibu wa sala usiokatizwa kwa namna ambayo katika makanisa tofauti tofauti, alitaja makanisa makubwa ya wakati huo, kwa siku zilizopangwa kadiri ya jimbo itaadhimishwa ibada ya hiari na yenye kuleta wokovu ya saa 40, kukiwa na mpangilio wa kanisa hili na kanisa lile lingine kwa nyakati kiasi kwamba saa za mchana na saa za usiku kila muda watu wataabudu Ekaristi Takatifu, na ibada hiyo itakuwa yenye uchaji mkubwa na uchaji wa kipekee mbele ya uso wa Bwana. Mpendwa msikilizaji, basi ibada hii imeenziwa pia na kuchukuliwa na watu wengi, hasa watawa wa maeneo mbalimbali na watu wengi wenye uchaji na ibada kwa Ekaristi Takatifu. Wamekuwa na desturi hiyo ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa masaa 40 mfululizo. Mpendwa msikilizaji, lakini pia ndipo ilipoanzishwa ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu bila kukoma, yani perpetual adoration. Namna hii ya kuabudu Ekaristi Takatifu bila kukoma basi imeenea tangu nyakati hizo, na katika sehemu zetu, makanisa yetu ya kanisa letu la Tanzania imeenea sana kwa kasi pia katika siku za hivi karibuni. Inawezekana kuna sehemu nyingine nisiwe nipo sahihi zaidi, lakini basi kwa mara ya kwanza wengi wetu tulianza kuiona katika jimbo kuu la Dar es Salaam kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, pale ambapo ilijengwa kikanisa cha kuabudu Ekaristi Takatifu masaa 24, ambapo kwa wakati huo na mpaka sasa parokia kadhaa zinapangiwa utaratibu kwamba Yesu asibaki peke yake muda wote wa masaa 24, awepo walau mtu wa kumwabudu huyo Yesu wa Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo ilielezwa kwamba ibada hii inapaswa kuwa ni mfululizo wa kikweli kweli kabisa, kiasi kwamba kila wakati anapaswa kuwepo mtu mbele ya Yesu wa Ekaristi. Ni mfululizo wa kimaadili ukiwa tu inashika ile nidhamu ya kuabudu na kuheshimu mbele ya Yesu wa Ekaristi katika mazingira ambayo hayambugudhi mtu mwingine wala hayaleti athari kwa watu wengine katika hiyo ibada mfululizo. Mpendwa msikilizaji, ibada hii ni tofauti na ile ibada ya saa 40 mfululizo. Hii inalenga kila ndani ya masaa 24 walau kuwepo mtu mbele ya Yesu wa Ekaristi katika kuabudu. Na kweli watu wengi wameishika tangu karne hizo na mpaka leo wakimwabudu Yesu katika Ekaristi Takatifu. Mpendwa msikilizaji, Baadhi ya wachambuzi na waandishi wanaona kwamba mwanzo wa kuabudu Ekaristi Takatifu bila kukoma, yani ibada ya mfululizo wa kuabudu Ekaristi Takatifu, ulianza pengine hata kabla ya wakati huo. Kwa nini wanasema hivyo? Wanasema zamani, mnamo karne ya 4, inaelezwa kwamba wale waliompokea Kristu katika baadhi ya majimbo baada ya misa walipaswa kubaki na Yesu na kubaki naye kwa siku nyingi mfululizo wakipeana zamu. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa sio kila mara walikuwa wanapata maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, maadhimisho ya misa. Kwa hivyo wanapompokea Yesu Dominika hii, basi wanabaki na Yesu pia kwa kumwabudu mpaka Dominika ijayo. Yaani kulikuwa na ibada ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa siku 8 mfululizo, tangu Dominika mpaka Dominika. Nasema hii ilichangia kuleta hiyo chachu ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi mfululizo, yani ibada ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa masaa 24. Hata hivyo ni hakika kwamba kabla ya kuanzishwa sherehe ya mwili na damu ya Kristo, si tu watawa katika nyumba zao za kitawa monasteri, bali pia waamini wengi walikuwa wakifanya ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu na kusherehekea kila mara wanapoandamana na Yesu ndani mwao na kwenda kumwabudu Yesu pale ambapo alikuwa amewekwa katika namna ya kumheshimu na kumwabudu. Mpendwa msikilizaji, sasa tumeona hiyo ni namna ya pili ambayo ilichochewa na kuibuliwa ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa ibada hiyo ya masaa 24. Basi Martin, nakumbuka kwamba wakati tunafundisha kipindi hiki kwa siku ya leo tuliona gwiji, sio gwiji wetu hapa Radio Maria, gwiji wa mafundisho ya kiteolojia alipopewa wajibu na Baba Mtakatifu aweze kutuletea tungo zenye kunyanyua mioyo yetu ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Na zile tungo tatu alizotunga, mojawapo ni ile tungo ambayo basi tunaimba mara kwa mara mbele ya Ekaristi Takatifu ya sakramenti kubwa hiyo. Kama ikikupendeza, waweza kutuwekea kama sehemu ya tafakari ya kipindi chetu hiki cha siku ya leo.
Kwanza unafungulia redio yako hewani, ni kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Leo basi uko hapa Padre Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania, anatupa darasa na shule nzuri kabisa inayohusu sherehe za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa katika ile mada kuu ya Ekaristi Takatifu. Baada ya mapumziko mafupi tu, sasa narudi tena kwake studio namba 2 pale kusikiliza kile ambacho kinaendelea. Ukimya umetawala, yeye anaendelea kunguruma. Baba, karibu sana.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Tunamshukuru nahodha wetu Martin Joseph ambaye ametuwekea tafakari ya wimbo wa Sakramenti Kuu, mojawapo zile nyimbo tatu ambazo ziliagizwa zitungwe na Baba Mtakatifu Urbano wa nne ili kuhaisha sherehe za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tumeona sasa mwanzo wa ibada mbalimbali zilizoibuka baada ya sherehe hiyo kuanzishwa za kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi. Mpendwa msikilizaji, kumbe ni nyakati hizo ambapo yaliibuka mashirika mengi ya kitawa. Mashirika mengi yalianzishwa kwa dhumuni hasa la kuabudu Ekaristi Takatifu usiku na mchana, yale mashirika ya kitawa ya ndani. Baadhi yao kama vile Wabenediktini waliweza kuweka ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu bila kukoma katika maeneo mbalimbali ambapo mashirika hayo ama shirika hilo lilianzishwa. Lakini pia yaliibuka mashirika ya kitume, ya kitawa ya kitume, yaliyoanzishwa kwa lengo la watawa wenyewe kufanya ibada hii na wakati huo huo kuhamasisha watu wengine kuabudu Ekaristi Takatifu kwa muendelezo. Yaani kufanya ibada hiyo ndani mwao, lakini pia kutoka nje na kuwafundisha waumini kuwa ni ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Hivyo ndivyo ilivyoanza mashirika mengi ya kitawa ambayo yalikuwa na hiyo karama ya maelekeo ya Ekaristi Takatifu. Mpendwa msikilizaji, kumbe mashirika haya ya kitawa ya kimisionari yakawa chachu sasa ya kuanzisha vyama vya kitume vyenye maelekeo ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Vyama vya kitume ambavyo vilijengwa katika karama ya kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu katika mahali mbalimbali. Vuguvugu hili ndio lilianza hiyo karne ya 17 na kuendelea mpaka karne ya 19. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Namna hizo za ibada hizo zikaja kuibua sasa ile mitindo ya maisha ya kawaida ya Wakristo ndani ya monasteries, katika miito mbalimbali, yani kipadri na kitawa, na katika maisha ya walei waumini wa kawaida, kujenga taratibu na mazoea ya kumtembelea Yesu wa Ekaristi. Kwa hivyo, kama ilivyo desturi ya ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu bila kukoma, historia ya kufanya ziara kutembelea Ekaristi Takatifu ikajulikana zaidi katika maisha ya watu, kwamba ilitoka katika enzi za kuishi katika monasteri na tukaona watawa wakaanza kupeleka katika jamii ya kawaida, na hivyo watu wengi wakaanza kujenga desturi ya kutembelea Ekaristi Takatifu. Yani walau ukipata muda kidogo wanakimbia mbele ya Ekaristi Takatifu na kwenda kuchota nguvu za kuimarisha imani yao. Desturi hiyo pia ikaenea kwa mapadri. Mapadri wengi baada ya kufundisha nao pia walikuwa na desturi na utaratibu wa kwenda mahali ambapo Yesu wa Ekaristi ametunzwa katika tabernakulo na kuzungumza na Bwana wao. Wanazungumza na Bwana wao na kuachilia maisha yao. Mtakatifu Thomas Becket anatupa ushuhuda huu. Yeye anaposema kwamba kila mara alikwenda kumtembelea rafiki yake. Anasema, ikiwa mwanisikiliza mimi niliyemzoea na kuwaombea, mliyenizoea na kuwaombea ninyi kwa machozi mengi na kuugua kusiko na kiasi mbele ya utukufu wa mwili wa Kristo, basi muwe na nguvu pia ya kumsikiliza yeye anayenitia mimi nguvu ya kuzungumza na ninyi. Kwa hiyo inaonesha namna gani mapadri hao wa zama hizo walivyokuwa na hiyo nguvu ya kwenda kuchota nguvu ya kuweza kuinjilisha kutoka kwa Yesu Kristo wa Ekaristi. Mpendwa msikilizaji, basi waliibuka pia wanazuoni wengi na wengi na wengi waliokuwa na hamasa ya kuwapeleka, kuwasaidia, kuwaongoza watu namna gani ya kufanya ziara ya kwenda kukutana na Yesu wa Ekaristi. Na hakika walineemeka mno kwa zama hizo. Hakika mimi na wewe tunafuatilia kipindi hiki leo hii, tujitathmini nguvu yetu ya kwenda mbele ya Yesu wa Ekaristi.
Utaratibu wetu tuliojijengea kwenda mbele ya Yesu wa Ekaristi, namna yetu tunayoitamani ya kwenda mbele ya Yesu wa Ekaristi sisi wenyewe binafsi, sababu hapo tumeona ni jitihada za watu binafsi kumwacha Yesu asibaki peke yake, Yesu wa Ekaristi, ili waendelee kuchota hizo nguvu kutoka kwa huyu Yesu Kristo mkombozi wetu. Basi baadaye pia ikaja ibada sasa ya baraka kuu, benediction. Kama zilivyo ibada nyingine za Ekaristi, ibada ya baraka ya sakramenti kuu ilianza mnamo karne ya 13 pia, ikiwa imechochewa na kuanzishwa kwa hiyo sherehe ya mwili na damu ya Kristo ya kadiri ya maono ya Papa Urbano. Nyimbo za kuabudu Ekaristi Takatifu ambazo tumetaja hapo mwanzo zilikuwa ni kichocheo muhimu sana za kuhaisha ibada hii ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Nyanja mojawapo ya kihistoria ya baraka kuu ya sakramenti isiyojulikana sana ni yule uhusiano wa awali wa ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu na ibada za Bikira Maria. Mpendwa msikilizaji, kumbe wengi waliokuwa na ibada ya Bikira Maria walichochewa pia katika namna ya kushika ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Ndio asili. Kwa mfano, si kwa umuhimu sana, kila mahali ambapo zimejengwa studio za Radio Maria kunahimizwa kuwepo na Yesu wa Ekaristi, kwamba watangazaji na watendaji wa Radio Maria sehemu yoyote ile duniani wanawajibika kuchota nguvu kutoka kwa Yesu wa Ekaristi ili kutimiza vyema mpango wao huu wa kuinjilisha kupitia kwa utume wa Radio Maria. Kumbe jambo hili si la hivi punde, ni jambo la asili. Muunganiko wa ibada ya Kimaria unachochewa na kutiwa nguvu na nguvu ya ibada ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Jambo hili lilioneshwa tangu wakati huo wa zamani na mpaka sasa hivi. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera. Basi mama kanisa pia akaweka namna bora ya utaratibu kadiri ya kanisa mahalia ya watu kuwa na nguvu na utaratibu unaopaswa na unaostahili ya kumheshimu Bwana wetu Yesu Kristo, na kuchochewa pia na hiyo na nguvu ya kumheshimu mama yetu Bikira Maria. Ndio asili kadiri ya desturi za kuabudu Ekaristi Takatifu kwenye ibada ya baraka kuu inaruhusiwa pia kusali rozari takatifu. Desturi ya kanisa hairuhusu mchanganyiko wa ibada kadha wa kadha, lakini katika muunganiko huu ndio asili liturujia inaturuhusu ama namna ya ibada zinaturuhusu kusali rozari takatifu mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera. Namna hiyo pia ndio ikachochea kuanzishwa kwa makongamano ya Ekaristi Takatifu. Katika ule muktadha wa kumtembeza Yesu hadharani, kufanya Yesu aabudiwe na kila mtu, katika maonesho ya hadhara ya imani katika uwepo halisi wa Kristo, makongamano ya Ekaristi Takatifu katika ngazi za kijimbo yalianza tangu enzi na enzi. Hata hivyo, kongamano la kwanza la kimataifa lilizaliwa kutokana na bidii ya waumini kadha wa kadha ambao walichochewa na bidii ya Marie Marthe Temissier aliyeishi kati ya mwaka 1834 hadi 1910. Huyu ni mwanamama wa Ufaransa ambaye tangu utoto wake alikuwa na ibada ya pekee kwa Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo yeye alichochea katika namna ya kuanzisha kongamano la Ekaristi Takatifu. Alifanya hivyo akivutiwa na mahubiri ya Padre Petro Eymard ambaye alikuwa ni abate huko Ufaransa, ambaye alikuwa anafundisha vema kuhusu Ekaristi Takatifu. Basi hatimaye mama huyu akaliandaa kongamano la kwanza la Ekaristi Takatifu huko Ufaransa katika jiji la Lille mwaka 1881. Mpendwa, katika makongamano hayo watu wengi pia wamechota neema na baraka kutoka mbinguni. Basi ndipo kwa miaka na miaka ya baadaye makongamano haya yakaenea mpaka katika mabara yetu na sehemu zetu hivi. Dar es Salaam katika kusadifu nchi, makongamano hayo katika nchi ya Tanzania iliandaa kongamano hilo mwaka 2024. Tulikuwa na kongamano la Ekaristi Takatifu. Hii ni moja ya ibada ya kuhaisha ibada kwa Ekaristi Takatifu.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera. Basi leo tumeona namna mbalimbali ya mitindo mbalimbali na watu mbalimbali waliochochewa katika kumwelekea Yesu wa Ekaristi baada ya kuanzishwa kwa sherehe za mwili na damu takatifu ya Yesu. Sasa tukusikie na wewe ulifuatilia kipindi hiki tangu mwanzo. Tusikie maoni yako ama fafanuzi kadha wa kadha kutokana na mada ya leo iliyowasilishwa, ama pia mapendekezo kadha wa kadha kuhusiana na fumbo hili la imani la ibada ya Ekaristi Takatifu tunapoelekea katika maadhimisho ya sherehe ya mwili na damu ya Kristo. Martin, unaweza ukafungua line kwa wasikilizaji wetu.
Unaendelea kuitegea sikio Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ikitangaza moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Msikilizaji, basi ni kipindi cha ambacho kinaendelea hewani kwa wakati huu Katekisimu Katoliki Shirikishi, na Padre Dominic Mavula tayari amekwisha kuruhusu kwa wale ambao pengine wana kiu na shauku ya kufahamu mawili matatu, au pengine kuna mmoja ambaye anatamani naye pia kuongezea chochote katika kile ambacho amekizungumza. Nasema tuzidi kuiheshimu Ekaristi Takatifu, chakula cha roho kinachotupatia nguvu za pekee, na neema hizi za sakramenti zipo Kanisa Katoliki. Mungu akubariki baba kwa mafundisho mazuri. Charles Joseph kutoka Mbagala. Sante. Risimbuya anasema nashukuru baba kwa mafundisho mazuri. Risimbuya leo anapongeza kwa kipindi. Haya, asante sana kwa pongezi hizo ambazo umezitoa. Mungu ni mwema, tunafundishwa kwa undani zaidi kama hivi zinapokuwa zinafika sherehe kama hizi. Anasema tunafundishwa kwa undani zaidi kama hivi zinapofika sherehe kama hizi. Asante baba. Ni Bartazali Kambona, yuko Jimbo Katoliki Bunda. Napokea simu. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, ni nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Mama Natani, natokea Shinyanga.
Karibu sana.
Zangu ni pongezi kwa Baba Padre Dominic Mavula. Kweli tumepata uelewa mzuri kuhusu Ekaristi Takatifu. Tumeona Ekaristi ina umuhimu gani kwetu. Kweli nashukuru. Na chini ya maumbo ya divai kuna maumbo ya mkate ya mwili wa Kristo, na chini ya maumbo ya mwili wa Kristo kuna maumbo ya divai. Tunashukuru sana, tunashukuru tumeelewa. Yesu Ekaristi yu hai daima, yu hai daima Yesu Ekaristi.
Asante sana.
Asante, asante.
Amina sana. Asante kwa mchango wako. Anasema tumsifu Yesu Kristo. Hongera baba kwa mafundisho mazuri. Je, kwenye kuabudu Ekaristi siku ya Alhamis tumekwama wapi? Maana mahudhurio hakuna kabisa zaidi ya watoto wa mafundisho. Joseph Mayunga wa parokia Olosipa, Jimbo Kuu la Arusha, anauliza hilo swali. Kuna swali hapa nimeliona ambalo hili hapa. Anasema naomba kuuliza ile monstrant kwa nini ipo vile kama miiba na ni ishara ya nini? Ni aida ni kutoka jimboni Mbinga. Mwingine anasema Kristo, swali lake padre, unaposema kuwa atwaa mkate akashukuru akaumege kisha kula na akatwaa kikombe, hii ni damu yangu. Sasa hapo mbona padre huwa hali kwanza mwili wa Kristo kulingana na maneno anayotamka? Haya, ngoja nirudi pale kwa Padre Dominic Mavula, pengine basi akayatolee ufafanuzi haya maswali. Mbona anacheka baba?
Nacheka kwa sababu maswali hayo mengine yanakaa pia yametoka kichwani mwako hivi. Kwa hiyo na mwenyewe una shauku ya kutaka kusikia. Hilo swali la mwisho tuanze nalo hilo, kwamba kwa nini pale anaposema twaeni mle wote mwenyewe hali hapo baadaye badala ya kile kitendo ambacho amekitamka. Basi huu ni utaratibu wa liturujia. Liturujia tumesema kama unafuatilia kipindi chetu hiki tangu mwanzo, imeboreshwa sana, na jana tulipoangalia maboresho hayo yalivyokuwa yanafanyika. Kwa hiyo kadiri ya maboresho hayo uliwekwa wakati maalum wa muunganiko mtakatifu, ndio tunaita komonyo takatifu. Kwa hiyo komonyo takatifu ni ule muunganiko mtakatifu wa Mungu na wanadamu. Kwa hiyo uliwekwa baada ya hiyo sehemu ya liturujia ya fumbo la mageuzo. Kwa hivyo ni utaratibu tu wa kiliturujia. Monstrance kwa nini kama ina miba miba? Ile ni ishara ya mwanga, ishara ya jua, ishara ya miale inayotoka kutoka kwa Yesu kwenda katika ulimwengu mzima. Ni kama ambavyo pia muonekano wa mama yetu Bikira Maria mgawa neema inaonekana huo mwanga. Ni kama ambavyo picha ya huruma ya Mungu inavyoonekana ule mwanga kutoka kifuani. Kwa hivyo unavyoona ile ishara ya mianga ndio uelewe kila mara lile umbo la monstrance jinsi inavyokuwa. Mpendwa msikilizaji wetu, tumekwama wapi katika kuabudu Ekaristi Takatifu? Mbona ni watoto tu na kina mama wachache? Jibu mimi sina, tumekwama wapi? Ni wakati wa kujitafakari, mpendwa msikilizaji. Tumekwama wapi? Yaani nini kinafanya watu wasiende kuabudu Ekaristi Takatifu? Je, ni katekesi imepungua? Je, ni kufifishwa tu na mambo ya kidunia? Je, ni kutokutilia maanani kwa nguvu hii ya Ekaristi Takatifu? Tumekwama wapi? Ni swali la kujiuliza. Lakini kadri tulivyosoma historia, kila mara kunatokea changamoto kubwa sana kuhusu Ekaristi Takatifu, basi pia inakuja matunda mazuri sana. Je, watu wa zamani walipaswa kuungama pia kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu? Wakati huo pia kulikuwa na maungamo. Mpendwa msikilizaji, tunaanza kipindi chetu hiki mwanzoni kule tuliona asili ya fumbo la Ekaristi katika maandiko matakatifu, na katika Agano la Kale tukakutana na mafundisho ya Paulo Mtume. Paulo Mtume kadiri ya waraka wa kwanza kwa Korinto ile sura ya 11 anakemea, anatoa onyo kali kwa wale ambao wanakwenda kuipokea Ekaristi Takatifu kwa mazoea. Anatoa onyo kwa mtu yote anayekula mkate huo na kunywa kikombe cha Bwana kama haistahili, atakuwa amefanya dhambi dhidi ya huo mwili na damu ya Bwana. Paulo anatoa onyo kwa kuambia kila mtu ajichunguze kwanza, ajipime mwenyewe kwanza moyo wake na mwenendo wake kabla ya kula huo mwili na kunywa hiyo damu, kabla ya kula mkate na kunywa kikombe. Paulo anasema mtu anayekula na kunywa bila kutambua na kuheshimu mwili huo wa Kristo, yaani kuamini uwepo wake halisi na kuheshimu kadiri ya mafumbo ya kanisa, anakula hukumu yake mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hii ndio asili ya kukusisitiza wewe kuwa na maandalizi stahiki kabla ya kwenda kumpokea Yesu Kristo Ekaristi. Kwa hiyo unaweza ukasoma kadiri ya waraka wa kwanza Mtume Paulo, unaweza ukasoma sura ya 10 yote na sura ya 11 yote, ili kuona msingi hasa wa kujiandaa kabla ya kwenda kupokea Ekaristi Takatifu. Martin, maswali yamekwisha uliyoweka hapa.
Ndiyo, haya. Napokea mawili tu kwa sababu muda wetu unakimbia. Anasema nawapongeza sana hapo studio, hasa Padre Dominic Mavula. Ni aina gani ya rozari tunatakiwa kusali mbele ya Ekaristi? Damas Masawe kutoka Kibaha. Aha, haya, asante sana kwa swali lako hilo ambalo umeuliza. Anasema anaitwa Charles yuko Rambo, napenda kujua. Sasa huyu nafikiri alitukuta katikati, yeye anataka kujua nini maana ya Ekaristi Takatifu. Haya, anasema tumsifu Yesu Kristo. Je, ni lazima kuungama dhambi kwa padre au hata pale padre anapofanya mageuzo kwenye ibada ya misa takatifu naweza kuungama dhambi zangu? Zinesi Hugo kutoka Jimbo Katoliki Moshi, Parokia Mtakatifu Cecilia. Mimi naona kwa maswali haya ngoja nirudi pale kwa sababu muda umekimbia kweli kweli. Baba.
Ni lazima na ni vizuri na ndivyo inavyoelekezwa na kanisa kuungama dhambi kwa padri, kwa sababu hapo kuna sakramenti ya upatanisho. Hii ni sakramenti kabisa iliyowekwa na Yesu mwenyewe. Na Yesu mwenyewe katika mafundisho yake kwa Mtakatifu Sista Maria Faustina ya huruma ya Mungu, mafundisho ya zama zetu hizi, anasisitiza sana kwenda kuungama kwa padri, akisadifu jina la picha ya kiti cha maungamo. Kwa hivyo anasema heshima ya kiti cha maungamo, na kwake anasema ni faraja kubwa mno kwenda kumpokea yeye au kusali mbele yake baada ya wewe kwenda kuungama. Bikira Maria pia anatufundisha hili katika matokeo yake ya Bikira Maria mgawa neema.
Tulifanya mafundisho haya takriban majuma mawili yaliyopita. Anaanza kumtokea yule binti mtokewa katika kiti cha maungamo, alafu anakwenda katika altare. Kwa hivyo Bikira Maria anaonesha umuhimu wa kiti cha maungamo na sadaka ya altare takatifu. Kwa hivyo kusifanye mzaha wa namna yoyote ya kuidogosha sakramenti ya upatanisho. Ni vizuri kwenda kuungama kwa padri kwenye kiti cha maungamo kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu, ikiwa unajihisi wewe mwenyewe kwamba una makando kando. Nini maana ya Ekaristi? Maana ya Ekaristi tulisema ni shukurani. Maana pana kabisa ni neno linalomaanisha shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio fumbo hilo la sadaka. Aina gani ya rozari ni sali mbele ya Yesu Ekaristi? Nadhani swali hili limetokana na mafundisho haya siku ya leo niliposema kwamba kuna muunganiko wa ibada kati ya Yesu wa Ekaristi na ibada za Bikira Maria, kwa sababu zimehaisha, kuna muunganiko wa kuhaishwa kwenye ibada hizo. Ya msingi ilikuwa ni ibada ya Fatima, rozari ya Fatima kumradhi, maana yenyewe inatafakari juu ya mafumbo ya ukombozi wetu, ndio asili ya Yesu kuwa mbele yetu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Lakini basi kwenye zama zetu pia watu wanasali rozari ya huruma ya Mungu katika namna hiyo hiyo ya kutarajia nguvu ya ukombozi wa Kristo Yesu Bwana wetu aliyepo mbele ya maumbo ya Ekaristi Takatifu. Mwenzetu mwingine anajaribu kuuliza tena swali la kwanza, Martin, lilikuwaje kama ulikumbuka?
Ilikuwa ni ile ya kusali rozari, yani rozari gani inapaswa kusaliwa kwenye kipindi cha kuabudu Ekaristi Takatifu?
Kusali rozari. Okay, basi sawa. Basi nadhani pia maswali ya awamu ya pili nimeyamaliza.
Ndiyo. Baba, asante sana. Muda umetutupa mkono, basi naomba nirudi kwako hapo kama kuna chochote na kisha uhitimishe kipindi.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Tumemalizia kwa kuona jinsi ambavyo ilihimizwa watu kutembelea mbele ya Yesu Ekaristi, kujiachilia mbele ya Yesu Ekaristi. Na panapo majaliwa kipindi kijacho tutawaona watakatifu kadha wa kadha waliochota nguvu ya pekee kutoka kwa Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu walipokwenda kumtembelea katika maana ya kumwabudu na kumheshimu. Tunapoelekea sherehe za Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Yesu, ni vizuri tukifanya maandalizi stahiki, lakini pia ndani ya juma hili ukifanya upekee wa kumtembelea Yesu wa Ekaristi, itakuwa na tija sana katika imani yako, itakuwa na tija sana pia katika namna yako ya kuona hiyo nguvu ya neema ya pekee itokanayo na fumbo la Ekaristi Takatifu, hasa wakati wa sherehe hiyo katika Dominika inayofuata. Kwa hiyo nikuhimize na kukutia moyo wewe pia kadiri ya mazingira ambayo unayo, basi kama una uwezo na nguvu, hebu tembelea alipo Yesu Ekaristi ili ukachote hiyo nguvu. Lakini kadiri ya mazingira, basi inawezekana usipate hiyo nafasi. Jizamishe katika sala ya kujiandaa kukutana na Yesu, kama ni mara moja siku ya Dominika inayofuata kadiri ya utaratibu wa mahali ulipo, ama pengine mwenzangu wewe ni mgonjwa, kama unatembelewa siku ya Alhamisi au Ijumaa na padri, basi maandalizi hayo yawe ya kipekee ili kuonesha pia heshima hiyo ya kumwabudu na kumheshimu huyo Yesu wa Ekaristi. Mwenyezi Mungu panapo majaliwa atufanye tena tukutane kwenye kipindi kinachofuata ili kuendelea kufanya wajibu huu wa kurisishana imani na kuimarishana katika imani yetu, hasa katika juma hili tunapomwangalia Yesu Kristu, rafiki, mgeni, ndugu yetu katika maumbo ya Ekaristi Takatifu. Tusali kumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zako. Tunaendelea kujikabidhi kwako kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Utulinde, utukinge na utuongoze katika salama yako, sisi na wote ambao tunasali na kuomba kwa ajili yao, kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baki na amani ya Kristo. Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Asante sana Baba kwa kipindi cha siku hii ya leo. Ama hakika kimependeza kweli kweli. Kwa yote mwenye maswali madogo madogo ya Ekaristi anione mimi, nitamsaidia.
Mpendwa msikilizaji, hizo ni tambo za Martin. Martin hapo ukiona hivyo tayari ameshaandika kila hoja ya muhimu kwenye daftari lake, na baada ya hapa leo atakuwa ni mwalimu wa kufundisha watu kweli. Basi hili ni jambo jema, linafurahisha kwamba wewe ni mtozi lakini pia unakuwa mwanagenzi.
Asante sana Baba.
Asante Martin, utume mwema.
Amina sana.
Amina.
Katoliki shirikishi yaelimisha watu wote duniani.
Tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, alikuwepo hapa Padre Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania, ambapo basi akitupitisha kwa uzuri kabisa katika kufahamu kwa uzuri sherehe za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, akifafanua kwa kina kabisa juu ya fumbo la mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu. Mambo mengi sana ambayo ameyazungumza, muda si rafiki kuyasema hapa, lakini basi niseme asante. Kwa niaba yake mimi ni Martin Joseph. Amani ya Mungu iendelee kutawala hapo hapo ulipo.